There's a very famous phrase that we have all heard of far too long. It goes by, "Dream high, the sky is not the limit." Ever since we were children, right, we have all carried universes of dreams within ourselves, just waiting for that right time when our dreams take flight. But what happens when we are actually met with obstacles from achieving those dreams? Instead of being met with open skies, we are actually met with invisible walls. Well, across the globe and profoundly here in Tanzania, young girls face immense barriers when it comes to accessing their right to education, but also realizing their dreams. With girls from rural areas experiencing even greater challenges.
Huku tunacheza watoto wakiwa wadogo sana, miaka 4, miaka 5. Mtoto wa miaka 4, miaka 5 ukienda kumwambia mambo ya namna ya kuishi na mwanaume, sijui namna gani ya kumhandle mumewe, mara sijui anafanyaje akiwa na mume, haimsaidii kwa umri wake, kwa sababu hivyo vitu anakuja kuvikuta miaka 20, 25 huko mbele. Kwa hiyo shida inatokea pale ambapo mtoto anadaka yale mafundisho akiwa na umri mdogo, alafu kwa wakati ule hayafanyii kazi, lakini anatafakari hii kitu ina maana gani, hii kitu waliosema inasaidia nini. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, yule mtoto anaishi navyo, akikutana na makundilika huko mtaani, anaelekezwa kwamba kila ulichoambiwa hivi kinakuwa hivi. Akishaenda kufanya, mtoto wa kike ndoto zake zinaishia pale.
Kwa kipande fulani unaathiri ndoto za mtoto wa kike, kwa sababu leo unyago mtu anaweza akauandaa kwa gharama kubwa ya shilingi milioni 1 mpaka milioni 2, lakini akashindwa kununua kaunta buku au soksi za shilingi 2,000 kumgharamikia mahitaji tu kwamba mtoto awe ameboreka, apate mazingira mazuri ya yeye kwenda kupata elimu iliyokuwa bora.
With the support of Malala Fund, we have been working relentlessly to dismantle these barriers and promote girls' fundamental right to education across the country. Over the past year alone, with the continued support of Malala Fund, we enhanced the successes that we had attained from the Sauti Zetu project, which focused on using the power of community film screenings on advocating for the legal end of child marriage, and which is one among the key obstacles to girls' access to education here in Tanzania. Boresha Ndoto means enhanced dreams, but to me, it goes beyond just that. It means addressing the very same barriers of tradition and customs that hinder young girls just like myself from achieving our potential dreams. Currently, Boresha Ndoto is being implemented in the region of Mtwara in two districts of Newala and Tandahimba. And throughout these two districts, we use a multi-phased approach whereby we involve community mobilization, awareness raising activities, but also strengthening girls' self-agency. So we do have several groups that we work with. We do have the local leaders, we have the teachers in schools, we do have journalists, but also local artists and kungwis.
Kwenye Boresha Ndoto mara nyingi huwa tunakutana kwenye shuleni, unakuta katika kuandaa matamasha mbalimbali. Kwenye shule huwa tunatoa elimu kupitia maigizo, kupitia ngonjera, watoto wanaandaa maigizo ambayo yanalenga ya kuelimisha wenyewe kujitambua, lakini pia kuelimisha wengine kuhusu masuala ya shule, umuhimu wa shule, changamoto mbalimbali wanakutana nazo na namna ya kuzikabili. Lakini pia kupitia Boresha Ndoto huwa tunafanya matamasha mbalimbali. Kuna matamasha yanafanyika, kwa hiyo kupitia ile matamasha watoto wanashiriki na moja ama nyingine kwa kuandaa labda maigizo, ngonjera, lakini pia sio watoto tu, hata jamii. Ina maana wanakuwa watoto wanaandaa maigizo ambayo yanalenga la kuhamasisha jamii waone umuhimu wa wao kuendelea na shule, umuhimu wa wao kusoma, lakini pia jamii pia itambue na wazazi watambue umuhimu wa elimu kwao, lakini pia masuala ya usawa, usawa wa kijinsia, kwamba watambue kwamba watoto wote wako sawa. Kwa hiyo kwenye utoaji wa elimu pia wazingatie jinsia.
Kwa majina naitwa Salma Haruni Liana. Kwenye huu mradi wa Boresha Ndoto, mimi ni mwalimu mlezi wa klabu katika shule ya msingi Mwongozo. Tulifanya shughuli za aina mbalimbali katika klabu yetu.
Shughuli mojawapo kwanza, tulivyoanza tu klabu, tulianza kwanza kuangalia, tumeanza kupata, yani kupata tupate kutoka kwao kwanza taarifa mbalimbali, je, changamoto gani ambazo wao wanapitia kama wanafunzi, ili sisi tupate mwanga wa kutengeneza shughuli zetu vizuri. Kwa hiyo tukaanza kwanza kupata ufafanuzi kutoka kwao, je, wanapitia changamoto gani nyumbani na shuleni, iwe kwa siri au la kwa kutuambia tu, maana zingine zilikuwa zizungumziki. Wanafunzi tulipowaambia hivyo walifanya hivyo. Tukagawa vikaratasi, wakawa wanatuandikia changamoto, tukazipitia zile karatasi, tukapata changamoto, tukabainisha changamoto zingine nzito, zingine zinatatulika, zingine zinatoka hapa hapa shuleni, zingine kwa wazazi. Tukaanza kuzichambua na kuzitengenezea shughuli za kuzitafutia ufumbuzi wake. Baada ya kufanya hivyo, tukaingia sasa kwenye tukabaini kwamba kuna baadhi ya changamoto zinatoka hapa shuleni, baadhi za walimu zinasababishwa na walimu, changamoto zingine na wazazi, tukazishughulikia za walimu zikaisha. Tukashughulikia, tukakaa na walimu, zile zinasababishwa na walimu tukashughulikia, tukakaa na walimu zikaisha. Kwa wazazi pia tukapanga kukutana na wazazi wanaosababisha changamoto kwa wanafunzi, ambapo wengine utakuta mwanafunzi ni mtoro lakini sababu ni mzazi. Kwa hiyo tumepanga pia hizo tukazishughulikia kwa baadhi ya wanafunzi. Kwa mpaka dakika hii kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wanasababishwa utoro ambao unasababishwa na mzazi tumeshughulikia. Maana kuna mwanafunzi mwingine anasema mimi kazi ngumu sana napewa nyumbani, mimi naambiwa sijui hakuna kwenda shule, naenda shambani. Kwa hiyo tumezishughulikia changamoto kama hizo, zimekaa sawa. Tumeanza kutengeneza vikundi mbalimbali kama wanafunzi tunawapa elimu, alafu wao wanapita madarasani kuelimisha wenzao juu ya swala zima la elimu kwa mtoto wa kike, namna gani mtoto wa kike aweze kusoma vizuri, namna gani mtoto wa kike akikutana na aina yoyote ya ukatili anaofanyiwa na mzazi aweze kufichua haraka. Kwa hiyo wanafunzi wale, kundi la wanafunzi wa kike tumewapa elimu, alafu wao wanapita madarasani kila wiki tunawaandalia kipindi. Kwa hiyo wanatembea madarasani kuzungumzia changamoto zile zile, kwamba ukikutana na changamoto hii tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, wanaelekezana wenyewe kwa wenyewe kwa usimamizi wetu sisi.
Kwenye klabu nilijiunga tarehe 11 mwezi wa 5. Lengo letu la klabu ilikuwa ni kuongeza ufaulu kwa watoto wa kike, maana watoto wa kike wengi ufaulu ni mchache, nategemea na mazingira. Imenisaidia vitu vingi, imenisaidia kujua matendo yasiyofaa ambayo watu wanafanyia, huenda ningefanyiwa nisijue. Na nimejifunza jinsi ya kuelimisha jamii, maana kuna watu wengine kama uwezo wa kuelimisha jamii wanao, ila wanaogopa vitisho mbalimbali.
Pia kitu kingine ambacho tumekifanya kwenye klabu, tulikuwa tunasikiliza vipindi vya redio ambavyo vilikuwa vinahusiana na mambo ya jando na unyago ambao kinarushwa redio Newala. Tulisikiliza na watoto, baadaye tukauliza wamejifunza nini, wakawa naeleza kwamba wamejifunza wasiende kwenye vigodoro usiku.
Moja ya kitu kingine ambacho pia tumejifunza ni umuhimu wa kufanya kazi pia na serikali za mitaa, ni kwenye hasasa katika kutupatia uzoefu wa utendaji kazi. Kwa hali ya kawaida tu kwenye changamoto zinazowakumba mabinti Mtwara, unaweza ukaona kwamba ni mabinti tu wa sekondari ndio ambao wanaacha shule, wengine wakishafika kidato cha pili, wengi wanakuwa wanafeli, wanakuwa hawatamani tena kuendelea na shule. So unaweza ukafikiria kwamba hilo tatizo labda limeanzia katika elimu za sekondari, lakini kiukweli baada ya kufanya vikao na watu wa serikali za mitaa katika ngazi ya kata na wilaya, tukaja kujua kwamba tatizo linaanzia hasa hasa huku katika shule ya msingi. Kwa hiyo walitupatia nafasi ya kutushauri twende pia tukafanye kazi kwenye upande pia wa shule za msingi. Kwa hiyo baada ya kupata shule za sekondari tulienda pia tukatafuta shule za msingi katika kata ambazo tunazofanyia kazi, na kiukweli imekuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tumeona nafasi yao kwa ukubwa zaidi kwenye kushauri namna ambavyo tunaweza tukatekeleza mradi ili tuweze kupata mafanikio zaidi, lakini zaidi ya yote pia wao wenyewe kuwa katika sehemu ya kufanya maamuzi katika kutekeleza ama kutatua changamoto zinazowakumba mabinti. Mfano kwenye ishu ya unyago huwa kunakuwa kuna zile shughuli za kuaruka, huwa vibali vingi vinatoka katika serikali za mtaa. Kwa hiyo kwenye ngazi ya wilaya pale afisa utamaduni akitoa vibali, kuna maelekezo ambayo huwa anakuwa anatoa, na kiukweli wamekuwa katika nafasi kubwa sana ya kuweza kusimamia kwamba unyago unakuwa haufanyiki katika kipindi ambacho wanafunzi wanakwenda shule, kwa maana ya kwamba ile kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa tano au wa sita Wanahakikisha kwamba kipindi kile wanafunga shule ndio ambapo shughuli zinafanyika, lakini pia wanapofunga shule katika likizo ya mwezi wa 12 ndiko ambapo pia zinafanyika. Lakini kipindi chote ambacho wanafunzi wanakuwa wapo shuleni hawataki kufanya unyago. Sasa hiyo ni moja ya faida kubwa ya kuwa tunafanya nao kazi kwa kiasi kikubwa na kujua na kuelewa nguvu yao kubwa katika ufanyaji kazi.
Tunakuwa tunatoa elimu kwa njia ya mazungumzo, yani tunaongea, tunakutana kama kikundi hivi, yani tumeunda cha mabinti. Tunakutana kila Ijumaa ya mwezi saa 10. Tunakutana nao kwa mjumbe wa serikali ya mtaa, tunazungumza nao umuhimu wa elimu. Na mpaka sasa tumekutana na mabinti wengi sana katika shule tatu za sekondari, maana ilikuwa ni mchanganyiko, Newala Day, Dr. Alex na Nangwanda. Tumekuwa tumekutana nao na mpaka sasa katika kikundi chetu tuna mabinti wasiopungua 25, ila na bado wanaendelea kuongezeka.
Tunashukuru sisi tumeupokea huu mradi wa Boresha Ndoto na tumehamasisha kutokana na kikundi chetu cha sanaa kwamba tulikuwa tunahamasisha kupitia nyimbo pamoja na maigizo, na ninashukuru kwamba katika wananchi ambao waliokuwa wanakusanyika wanasikiliza au wanaangalia, wengi ambao wameupokea kwa mikono miwili kutokana na kazi ambayo tulikuwa naifanya, na mpaka sasa hivi hali ambayo tunayoiona katika ndani ya wilaya yetu ya Newala, hali inakuwa sio mbaya, wengi wamepokea inavyotakiwa.
Kwanza sikuwahi kuipata kabla elimu ambayo ilitolewa ile siku, na walikuwepo wazungumzaji tofauti tofauti. Kwa hiyo nilipata kuelimika kupitia lile tamasha, namna ya kumjenga mtoto kadri vile ambavyo mimi nilikuwa namlea kama mzazi, lakini waliniongezea vitu vingine vya mimi kuweza kumuongezea zaidi mtoto katika malezi na kumjenga ili aweze kupata ndoto zake.
Tukiangalia kundi la wanahabari tumeweza kuwapatia elimu. Tunaamini kwamba elimu walioipata sio hawatoitumia tu pale Newala FM ambapo walipo, hata kama akibadilisha vituo vya redio akienda kwenye redio nyingine bado ataendelea kuitumia. Lakini pia wamekuwa na mpango wa kuanzisha kipindi cha redio ambacho kinahusika na masuala ya usawa wa kijinsia. Tunaamini pia kitakuwa ni mpango endelevu wa redio katika kuhakikisha kwamba elimu hizi zinafikia makundi mengi, hata kama mradi utakuwa umekwisha na kutakuwa ile support ambayo tunatoa kwa kipindi hiki itakuwa haipo. Lakini pia kuna vikundi vya sanaa. Vikundi vya sanaa pia navyo tumevipatia elimu. Tunaamini kwamba kwenye kazi zao za kuburudisha na kuelimisha, tunaamini pia itakuwa ni sehemu ya wanajamii ambao watakuwa wanachochea umuhimu wa elimu kwa mabinti. Lakini pia tuna makundi mengine kama kundi la YGA. Imekuwa ni kundi muhimu sana na ni kundi ambalo linakutana na mabinti moja kwa moja kila siku, na vikundi ambavyo wameweza kuanzisha pia tunaamini vitaendelea kuwepo na vitaendelea kuendelea kutoa elimu kwenye jamii.
Natamani huu mradi uendelee kwa sababu kuna mabinti wengi sana huko mtaani ambao yani hawajitambui wao ni akina nani, wanatakiwa wafanye nini, wanatoka wapi na wanakoelekea ni wapi. Kwa hiyo ni mradi mzuri kiufupi ambao mi umenipatia ufahamu kujua umuhimu wa elimu na kuwahamasisha pia mabinti ambao washapotea, kuwarudisha katika mstari na kujifanya wajitambue zaidi wao ni akina nani.
Kitu ambacho mimi nimejifunza kwenye huu mradi ni kwamba unyago sio shida na tamaduni hazikatazwi. Lakini je, tunamlindaje mtoto wa kike tukiwa tunaendelea na hizo tamaduni zetu? Tunafanyaje ili tuone mtoto wa kike anapata hayo mafunzo ambayo yanatokana na mila na desturi ambayo yanagusa kwenye tamaduni zetu, lakini pia anatimiza ndoto zake ili baadaye aweze kuwa mama bora, baadaye aweze kuwa kiongozi bora na mfano wa kuigwa na kioo kwenye jamii, licha ya kuwa amepitia hizo tamaduni, kwa sababu tunaamini kila jamii na kila kabila lina tamaduni zake, lakini isisababishe watoto wa kike wasitimize ndoto zao kwa sababu sisi tuna tamaduni. Kwani wale watoto wa kike ambao tunawaona ni viongozi, tunaona ni mifano ya kuigwa, tunawaona kuwa ni vioo, tunawazungumzia kwenye taifa, wana tamaduni zao, wana jamii zao na wana makabila yao ambayo pia walifanyiwa tamaduni. Lakini kwa nini walifika pale? Kwa sababu waliwasimamia.